Kwa sasa hali ya upatikanaji wa maji katika jiji letu la Arusha yanapatikana kwa muda wa masaa 21, ambapo tageti yetu tulitamani yapatikane kwa muda wa masaa 24. Na tukienda kwa asilimia za upatikanaji wa maji katika jiji letu la Arusha, jiji kama jiji kwa sasa maji yanapatikana kwa asilimia 99, lakini tukiingiza overall sehemu ambazo zote natoa huduma, nikianzia Mererani, nikienda Longido, nikienda Usa River, nikienda Monduli, nikienda na maeneo ya chini ya huku Terrat, upatikanaji wa maji ni asilimia 67. Nikijikita kwenye swali jingine ambalo umeniuliza kwamba hali ni namna gani vipi, ndio
Ngoja hapo tena taratibu. Umesema kwa ujumla yanapatikana asilimia 90
katika jiji la Arusha nikijipima kama jiji peke yake napata asilimia 99.
Asilimia 99.
Lakini nikijipima sehemu ambazo nimepata GN kutoa huduma, yani nikijipima kuanzia Mererani, Usa River, Monduli, Longido, ninajikuta upatikanaji wa maji ni asilimia 67. Na nikijipima upatikanaji wa masaa, maji yanapatikana kwa muda wa masaa 21.
Sawa.
Ndio.
Sawa, tuendelee.
Kingine ambacho Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa umesema nielezee, nimejipanga vipi kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Ni kweli mabadiliko ya tabia ya nchi tulianza kuyaona baada ya kuona chemichemi ambazo tunasema surface water imeanza kupunguza uzalishaji maji. Kwa hiyo tushukuru serikali ya awamu ya sita ililiona hilo ikaamua kutupatia vyanzo vya maji ya chini ya ardhi, underground water, ambapo kupitia mradi mkubwa tumechimba visima 56 ambavyo vina uwezo wa kuzalisha lita milioni 200 kwa siku, na mahitaji ya jiji letu ni lita milioni 127. Kwa hiyo tumejikuta kwa sasa maji ya chini ya ardhi tunayapata ya kutosha, ambayo yana uwezo wa kukidhi mahitaji ya wakazi wa jiji la Arusha. Tunazo changamoto, hakuna zuri ambalo halina changamoto. Changamoto ya kwanza, mradi tumeupata na wateja wameongezeka, lakini tumekuja kupata changamoto ya wizi wa mita kwa jiji letu la Arusha. Vile vile tumepata changamoto nyingine ya wizi wa maji, na wanaoiba maji, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni wale wenye pesa. Tunawakamata wanaiba maji. Kwa hiyo maji yameingia, lakini na kasumba ya watu wenye hela hawapendi kulipa maji kufuatana na taratibu za serikali zilizowekwa, lakini wanajitahidi kuiba maji. Kwa ni changamoto ambayo tunaendelea nayo na tunaendelea kuwakamata na kuwapeleka kwenye vyombo vya sheria ili taratibu ziweze kufuata. Jingine ni upotevu wa maji. Maji yalivyoingia katika jiji letu la Arusha yamekuta miundombinu ile ya zamani ambayo ilikuwa haina maji. Sasa ilivyopata maji inachanika. Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumeweka kikosi ambacho kinafanya kazi masaa 24 kuhangaika na hii mivujo. Na hii mivujo si kwamba tunaziba tu, na yenyewe inahitaji bomba mpya kufanya mabadiliko ya miundo hiyo ya zamani tuweze kuweka miundo mpya. Lakini tumejitahidi kushirikiana na wenzetu, tuna VEI, kampuni ya Uholanzi iko hapa sasa hivi ni mwaka wa tatu, tunasaidiana nao kwa ajili ya kuweza kutatua changamoto hizo. Vile vile tunaona Waterhead na wenyewe wameingia, tunao kwa sasa kwa ajili ya kupambana na hiyo changamoto, ili mradi tuweze kufikisha huduma bora kwa wananchi wetu kama ilivyoelekezwa katika ilani ya chama chetu cha Mapinduzi.